Taarifa za kwamba wamechukua Bakhmut. Zelensky nadhani unajua kuchukua Bakhmut ni kazi ngumu sana.
Najua ni ngumu, maana si nimesikiliza hapo, umeshairekebisha tena.
Ni kazi ngumu sana, lakini ni kama vile katika wanasema hivi wale watu wa Mungu kwamba ni kama tajiri kupenya kwenye tundu la sindano, yani tajiri kuona ufalme wa Mungu. Ni mfano wa ngamia, mfano wa ngamia kupenya tundu la sindano, japo tafasiri hii huwa viongozi wetu wanaitafasiri tofauti, huwa wala haimaanishi hivyo. Sema sasa Zelensky huyu ndugu yako bado anaamini ya kwamba anaweza kashinda. Kwa hiyo ameshambulia hata Crimea, kashambulia Crimea.
Leo.
Kashambulia Crimea. Kashambulia kule Belgorod kule, kashambulia meli za Urusi ndani ya Bahari Nyeusi, kashambulia. Lakini huku kwenye ground huku chini bado damu inamwagika, bado Zelensky anapambana sana. Sasa anapambana sana, hatujui Zelensky anapambania nini.
Sawa.
Yaani ni kwamba maana lazima ujiulize huyu bwana sasa anapambania nini? Kwa sababu mwaka sasa tumeingia mwaka wa pili, majimbo yale yamechukua mapema sana. Yale majimbo yote yamechukua mwaka jana. Isipokuwa sehemu ndogo sana Bakhmut ndio imekamilika mwaka huu mwezi wa sita. Ndo Bakhmut operation hiyo imekamilika kamili. Mwezi wa tano mwishoni, mwezi wa sita mpaka tarehe 10 tayari Bakhmut ilikuwa katika mikono ya nani? Katika mikono ya Urusi. Sasa Bakhmut ile ambayo imechukua miezi karibu mwaka mzima kukamilika chini ya Wagner, ambao Wagner sio watu wa kawaida, ambao ilikuwa ni chuma chuma kila siku ya Mwenyezi Mungu kama walivyoagizwa na Vladimir Putin kukamilisha ile operation ndani ya mwaka mmoja ambayo ilianza mwezi wa tatu mwaka jana tarehe 23. Sasa alafu leo Santiago Zelensky anakuja anakuambia kwamba ameikomboa Bakhmut kidogo. Unajaribu amekomboa wapi? Lakini taarifa zinasema kwamba amechukua vijiji vya pembeni kuelekea huko, hivyo amevichukua. Lakini kuingia ndani ya Bakhmut kwa umeikomboa, pale Zelensky anaweza akapoteza wanajeshi wengine kama milioni 1 hivi. Kama milioni 1, sababu Urusi sio mtu ambaye ana utani huo ambao Zelensky anahisi anao. Na Zelensky alivyoenda kule Marekani, alienda kuomba tena, aliomba wamsaidie bilioni 24. Wamsaidie bilioni 24 dola za Kimarekani.
Sawa.
Hizo bilioni 24 ameziomba kwa ajili ya maandalizi ya vita vya mwakani. Na taarifa wakati huo huo Joe Biden amemwahidi kupeleka vifaru vya Abrams nchini Ukraine, vifaru ambavyo vimechukua muda mrefu sana, ambao tunafahamu anaweza asipeleke au akapeleka vichache, maana havitaleta mabadiliko yote yale. Upeleke vifaru havitakuwa na mabadiliko yote yale. Na pia vile vile amemwahidi kumpeleka hii mifumo ya ulinzi, najua lazima atapeleka mifumo ya ulinzi ya masafa marefu ambayo ni ATACMS. ATACMS ndio mifumo bora ya ulinzi ambayo Urusi Marekani imebakiwa nayo. Ukiachia mbali ATACMS, ukiachia mbali Patriot haijafanya kazi, HIMARS haijafanya kazi, Storm Shadow haijafanya kazi. Mfumo ambao Marekani amegoma kuupeleka ni mfumo wa THAAD. Ndio mfumo ambao wanaotegemea wao, mfumo wa THAAD. Kwa hiyo nadhani swala zima la mazungumzo kwa mwaka huu huyo tulisahau. Na pia vile vile Zelensky alisema siku moja kwamba vita vya muda mrefu anaweza akashinda. Yaani anaamini kwamba yani ile muda mrefu ile mkojo mdogo mdogo acha aendelee kupambana na kuwatoa kafara raia huku wao wakipiga bingo. Lakini mwisho siku ni kwamba mbele ya Urusi kwa kweli hiki ni kitendawili kigumu sana ambacho wa kukitegua hakuna. Na wakati huo huo, ndugu yangu Santiago, fahamu ya kwamba Stoltenberg alisema kwamba Zelensky akishinda vita itamsaidia Marekani kupeleka nguvu zake upande wa Upande wa Taiwani. Na kama Marekani na wasiwasi dhidi ya Taiwani, basi itabidi Marekani aamue tu moja apeleke nguvu zake nchini Ukraine. Lakini sasa akasema pia Zelensky, ama Ukraine ikishinda vita ni kwamba Ukraine itakuwa ni taifa la pili lenye nguvu barani Ulaya. Alizungumza hivyo Stoltenberg wiki chache, siku chache nyuma hapo zilizopita. Lakini wakati huo huo, ndugu yangu Santiago, ukimwangalia Zelensky anapambana sana, sababu tayari ishafahamika kwamba Zelensky hawezi kushinda vita. Ulaya nzima wanajua sasa hivi. Kumbe Ulaya nzima walikuwa hawajui kama Zelensky anashindwa, walikuwa wanajua Zelensky anashinda kwa sababu vyombo vya magharibi ambavyo vimejaa duniani kote vilikuwa vinawaambia wananchi ya kwamba Zelensky anashinda vita, kana kwamba kumbe mtu hata ashindi vita isipokuwa anashindwa. Kwa hiyo vita vimekuwa ni vigumu kwa pande zote mbili, lakini sana sana kwa upande wa Zelensky vita vimekuwa ni vigumu zaidi kuliko vile ambavyo watu wengi wamekuwa wakifahamu. Sasa issue ya Bakhmut ambayo wengi naliwatesa, ambao wengi na wengi walipoteza maisha pale, majeruhi wa kutosha, marehemu wa kutosha, na Zelensky mwenyewe alipoteza pale yani 700,000, 600,000, 700,000 hivi wajishoka alifia pale. Alafu bado leo unauambia ulimwengu wa kwamba umeshinda, labda ni katika kujifariji na kuwafariji, sababu wale wanapenda uongo uongo. Mara nyingi wanapenda uongo uongo. Kwa hiyo Santiago, hiyo kauli ambayo nimekwambia ni hiyo, lakini ukweli ni kwamba watu wafahamu kwamba Bakhmut bado iko chini ya vikosi vya Urusi, na kuchukuliwa pale Bakhmut mpaka Zelensky airudishe, anahitaji vijana kama milioni 1 ambao wapewe mafunzo ndani ya mwaka mmoja na zaidi au miaka miwili. Alafu vile vile yeye mwenyewe Zelensky kama Zelensky anahitaji kujiandaa kwa kipindi cha miaka 3 mpaka miaka 10 kiuchumi na kivita zaidi. Wakati huo huo sasa ndo aweze kuingia sasa, awe na jeshi bora duniani, jeshi liwe bora kuliko jeshi la Urusi ya sasa, awe na teknolojia kubwa ya mifumo ya ulinzi isiyo na mashaka, awe na wanajeshi ambao wameamua kujitoa kafara waende wakafie pale. Labda kidogo anaweza akafanya namna akasogea sogea kidogo, lakini kuchukua Bakhmut sio kazi nyepesi. Zelensky mwenyewe muda mwingi yuko mikoani, mara yuko Marekani, mara yuko wapi, analalamika, anapiga ukunga. Alikuwa anashangaa kwenye Umoja wa Kimataifa kwamba alikuwa anahoji kwa nini Baraza la Usalama la Umoja wa Kimataifa limeendelea kuwa na Urusi kama sehemu mwanachama. Anasahau ya kwamba Urusi ni permanent member, yaani ni mwanachama wa kudumu ndani ya Baraza la Usalama la Umoja wa Kimataifa. Anasema Urusi ni mmoja mtu ambaye anakula turufu ndani ya Baraza la Usalama la Umoja wa Kimataifa. Urusi ni mmoja wa mwanzilishi wa Umoja wa Kimataifa huo ambao leo Zelensky ameenda kuhutubia pale. Anasema kwamba na Umoja wa Kimataifa mambo haya hayawezi kuhusika. Yaani wewe Umoja wa Mataifa, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa hawezi kutumia kigezo cha Urusi kuvamia Ukraine kwamba amuondoe, hakuna mtu anaweza kumuondoa pale. Yuko Urusi pale, yuko China, yuko Marekani pale, yuko Ufaransa. Lakini ni wazi kwamba Zelensky bado anashangaa kwa nini dunia haipo sana kwa upande wake. Maana anayemsaidia ni Marekani peke yake. Na Poland, umesikia Poland, Santiago?
Mm.
Poland wamesema wamesitisha misaada yote nchini Ukraine. Nakumbuka Poland ilikuwa ni taifa la kwanza kabisa kuisaidia Ukraine, la kwanza kabisa. Sasa hivi wamesitisha kwa sababu ya migogoro hapa na pale. Mfadhili mbuzi utaambulia hata mashuzi. Binadamu ana makuzi.
Mm.
Zelensky ana makuzi sana. Ana mauzi pia vile vile. Sasa mwisho wa siku ni kwamba mtu ambaye amekusaidia mwanzo mwisho. Wakimbizi wengi wa Ukraine walikimbilia nchini Poland. Ukiacha ambao wamekimbilia Urusi, japo wengi wapo Urusi kuliko Poland. Na kule Poland hali imekuwa ni ngumu, wakimbizi wengi wa Ukraine wamerudi nyumbani majumbani mwao na wengine walikimbilia nchini Israel. Sasa mtu ambaye anakusaidia na kusupport bega kwa bega, unakuwaje mwepesi wa kuingia naye kwenye migogoro ya hapa na pale kisa nafaka? Mwisho wa siku Poland amechukizwa na Umoja wa Ulaya juzi wamesema kwamba tunashangaa sana, Zelensky anaomba apewe misaada ambayo hata wao wenyewe hawana uwezo. Wamemwambia hivi, vitu ambavyo Zelensky anaomba viwanda vyetu havina uwezo wa kuzalisha kwa haraka haraka hivyo, uwezo ni mdogo. Maana Zelensky ameomba msaada kuzidi uwezo wa Umoja wa Ulaya kwa ujumla wake. Lakini bado Santiago, kama ulikuwa haupo, fahamu ya kwamba bado mambo ni magumu, na ugumu huo unasababishwa na Marekani na Zelensky mwenyewe, na pia vile vile Umoja wa Ulaya kama umechoka vile, lakini wamesema kwamba hawezi kuacha kumsaidia Zelensky, watamsaidia kishingo upande.
Watamsaidia kibishibishi hivyo hivyo mpaka Zelensky pale ambapo atakapoweza labda kushinda vita vyake, lakini vita hivyo atashinda labda kwenye ndoto zake, ila kumshinda Urusi ni jambo ambalo kwa kweli ni gumu na haliwezekani, ndugu yangu Santiago. Vipi wewe huko Katoro, kuna usalama?
Katoro usalama. Katoro usalama upo. Mimi nilikuwa na siku hatuwasiliani. Ila kilichonisikitisha nilipata taarifa, ila nilikuwa nafuatilia. Nikapata taarifa kutoka Ujerumani. Ndio nikaenda kujiridhisha jana, nikakupigia ndio kupokea simu. Lakini mimi nashangaa kitu kimoja, kama leo unashambulia Crimea, unashindwa kushambulia sehemu ambazo zilichukuliwa kwenye majimbo yako. Crimea huwezi kuirudisha. Mimi Mpoki, ninachokiona hapa, mimi kwenye muonekano wangu, yani kwenye muono wangu, mimi kama mimi, hii vita itakuwa ni ya muda mrefu. Ila kufika 2024 tunakoelekea, mambo yatabadilikia sana Ukraine. Maana Mrusi kama tunavyozungumza kufika sasa hivi bado hajatumia silaha zake nzito nzito. Unajua kuna makala fulani nilisikiliza ni ya kwako ni jana, kati ya jana au juzi, ulikuwa unazungumzia kwamba bwana hawa kuichukua na mimi Ukraine yani inaweza ikafitua Ukraine. Basi ndio kitakachofuata hapo.
Kuifuta.
Maana yeye anachoshindwa, anachokitafuta ni Ukraine kufutwa. Ndio anachokitafuta. Maana ukiona anashambulia Crimea na ulishapewa taarifa kwamba ukishambulia Crimea au jimbo lolote lile ambalo limejiunga Urusi, tayari utakuwa unashambulia Urusi. Kwa kitendo alichokifanya leo, ngoja tusubiri kwenda siku 2 3 4, kwenda siku 5, tuone majibu yatakuwa ya namna gani. Majibu yanaweza yakatoka mazito. Eti
Ndio.
Lakini ninachokiona hii vita itakuwa ni ya muda mrefu. Maana Zelensky sio yeye anayeshambulia wala anayepambana na Urusi. Ni hawa jamaa zake wa Marekani, Ufaransa, kama ulivyosema Poland wameanza kujitoa. Na watu waliopo wengi wataanza kujitoa toa. Wewe fikiria vikao vilivyokuwa vikikaa, tulikuwa tupotezi mwezi mmoja, mara unasikia wanakaa wapi, mara NATO imekaa wapi, mara NATO imefanya mazoezi, mara wameenda wapi. Mwezi mmoja sijui tunakaa Sweden, mwezi mwingine sijui Italy, wiki moja sijui wapi. Tunaendelea kumsaidia, lakini naona vikao vinaenda vinapungua pungua. Alafu hizi pesa anazompa Zelensky anazipeleka wapi? Alafu mimi nashangaa kitu kimoja Mpoki. Hawa wazungu tunaweza kusema wana akili, lakini mimi huwa naona kwenye mtizamo wangu hawanaga akili.